Izingatiwe. Hata sisi hapa tumekaa nyumbani kwetu, hamna hata mtu alikuwa anajua zaidi sisi wenyewe ndani tu. Kwamba Abduli amesajiliwa Wasafi. Kwa hiyo hamna hata watu walikuwa wanajua, ambaye ilikuwa ni siri ya kwetu sisi kama sisi wenyewe tu. Na ndio maana watu wakawa na mashaka wengi, wengine wakawa wanaamini, wengine wakawaamini. Maana familia wanakuja wanakuuliza, wanaambia mimi sijui. Washikaji walikuwa nao mtaani wanakuuliza vipi, naambia mimi sijui. Unasikia mwana Wasafi, naambia mimi sijui, mbona swala mimi silijui, wakati nakuwa ndani nafanyaje? Nalijua. Kwa sababu imetakiwa jambo ukishaambiwa jambo hili liwe sealed ni sealed. Sasa ukiwa unalizungumza tena unakuwa unalifelisha.
Lakini mwisho wa siku tuliona jambo likaa kubwa sana mitandao ya kijamii.
Watu si upekupeku wao.
Pekua.
Upekupeku wao. Nyinyi waandishi wa habari mnakuwa na mambo ya kupekua pekua, lakini sio kutoka kwetu sisi ilikuwa bado alikuwa yani watu wengi hawaelewi. Mpaka mtaani hapa ndo wanashangaa ile siku wanasema leo Dvoice anatangaza au siku alikuja Wasafi kuja kufanya nani hii Swahili Kid ndo alikuja hapa, ndo watu wakashangaa akasema kweli. Kwa sababu Wasafi alikuja ile Jumatano, Alhamisi ndo anatangaza.
Walifika hapa.
Walifika hapa nyumbani. Kwa ndo akasema kumbe kweli.
Pengine mama, ningetamani kusikia wewe unamzungumzaje Diamond?
Simba kama Simba, yani Simba ni mtu poa sana. Kwa mwanzoni nilikuwa naogopa kwamba Diamond bwana watu wanakuambia sio nini na nini, lakini ukimwangalia Simba hayuko kama mazungumzo ndio wanavyomzungumzia. Simba anapenda vitu vilivyonyooka. Simba anapenda mwende sawa. Hapendi kona kona. Kwa hiyo watu wengi zinawashinda wanaonekana kwa Simba ni kona kona. Tuombe Mungu tu safari walioanza na mdogo wake, Mungu aifanyie kila la heri. Mwanzo ulikuwa mwema, basi uendelee mpaka mwisho wa safari yao watakavyoamua wao. Mwenyezi Mungu awasaidie. Lakini sitegemei mwanangu kuondoka Wasafi wala kusema eti Wasafi ajingatue. Akijingatua Wasafi anakwenda brand gani sasa? Na kati brand kubwa ni Wasafi. Sasa anakuja kuua kipaji chake tu mtaani. Eti anakuja kuua kipaji, abaki tu kwa sababu mkataba ameupitia, ameusoma, maelezo anayo, yeye mwenyewe mtu mzima ana akili. Basi aombe Mungu tu kidogo chake kikubwa chake.
Kidogo chake Mama, kama mama hutaki mwanao atoke WCB.
Kikubwa chake. Sasa unaenda brand gani? Zaidi kuna kujua kipaji chako mtaani. Yule mtu mkubwa bwana. Anaishika Tanzania nzima, sasa utasema nini sasa? Wabisha bosi anavimbiwa? Bosi havimbiwi.
Okay, nataka mama uniambie kitu gani ambacho haswa unakipenda kutoka kwa Diamond? Ukiachana na mambo ya muziki na ukiachana na yeye kumsaini mwanao, pengine wewe kama wewe kwa muda mchache ambao umeweza kumfahamu Diamond, kitu gani ambacho hasa unakiona kwa Diamond?
Diamond mimi sijamfahamu kivile. Diamond nimeonana naye siku moja. Tumefahamiana siku moja. Tulikaa tuliongea kama dakika 45 au saa moja hivi. Ila nilipenda mazungumzo yake kwa sababu nilikuwa namuogopa kwa jinsi ya mazingira yake yalivyo. Nikawa nasema huyu mtu kumbe mtu unavyomzania kumbe sivyo. Tulikaa, tuliongea, tulipiga story, tulicheka kwa sana. Ambaye ni mtu ambaye yuko katika, nimekwambia amenyooka, yupo sawa yani. Sasa sijui hapo baadaye lakini amenyooka, yupo sawa.
Neno gani ambalo unalikumbuka Diamond alikwambia?
Neno moja kubwa sana ambayo hata nikilala nikiamka na nikiwa naangalia peji za mwanangu zinazopostiwa mtandaoni. Aliniambia, mama, unaingia kwenye mechi. Mechi ya superstar sio mchezo. Kuwa makini. Mwanao atatukanwa, atasemwa vibaya, mwanao atapata mashabiki wengi, atapata atakayemchukia wengi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vifanyeje? Vipokee. Na kweli ambaye peji ambazo naziona mkiziposti tu, mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea hivi, mwingine anaongea hivi. Hilo ndo neno ambalo sitolisahau maishani mwangu kwa sababu alininyosha katika mstari ambaye sikuwa nao. Hilo neno kubwa ambalo nalipokea kwa sababu kweli kina binadamu mwingine anakuchukia, mwingine anakuambia Dika imba nini? Wasafi nao hawana kazi kumchukua mtu kama yule. Sasa tunajua tunamwona anajua, lakini mtu anakuambia mtu anamuona mtu ajui. Yaani unakuwa ni mtihani. Neno lile ambaye ameniambia lile Simba nalipokea nalielewa. Nabidi niwe makini kweli kweli.
Ukiwa kama mama lazima uwe makini kweli kweli. Tumeona kwamba hata baadhi ya wazazi wamekuwa wakitupiwa sana lawama kwa watoto wao wa mwenendo, kwa sababu maisha ya wasanii yana changamoto kweli kweli. Pengine mama, wewe umejiandaje kuweza kupokea hizo changamoto?
Mwanangu kaingia kwenye mechi, inabidi nipambane. Manake mwanangu kaingia vitani, inabidi nipambane. Tutatukanwa, tutasemwa. Basi ni kuomba Mungu tu inshallah, mali siku zinaenda, riziki inaingia. Basi sio kumkuta mtu ambaye ana kovu la maneno. Hakuna.
Okay mama, tunatamani kufahamu na nadhani kwamba sio nadhani ulikuwepo katika siku ambayo mwanao anatambulishwa pale Wasafi. Tumeona akiachia Swahili Kids, lakini pia Swahili Kid, lakini pia tumeona track zake zipo 10, amemshirikisha Diamond pekee pale, tumemwona Zuchu, Lava Lava, Mbosso. Pengine kwa zile ngoma ambazo umeziona pale na umezisikiliza, lipi ambalo wewe umeliona kwamba mwanangu kweli ameandika, mwanangu kweli ana kipaji, mwanangu kweli amefaa kuweza kusainiwa Wasafi?
Ile siku nilivyokuwa pale, maana siku nilikuwepo, tulikuwepo familia nzima pale. Kwa mimi, baba, watu kibao. Yaani mimi kama mimi sikuona hata nyimbo mbaya hata moja ya Dvoice. Ila pale alivyokuwa Diamond alivyopanda kwenye stage na kuanza kusema kwamba sasa hivi namtangaza mtu fulani, alivyotaja jina la Dvoice, ai jamani, acha tu.
Machozi ya furaha.
Yaani ilijaa na furaha. Furaha ilijaa mwili wote ukaisha nguvu. Yaani kabaki tu naangalia tukio. Yaani nilifurahi, nilifurahi, nilifurahi kupitiliza. Na Dia alipokuja kuimba nyimbo ile umaskini wangu akawa analia sana, nikasema kweli kiangalia Dia alikotoka ni mbali sana. Sisi sio matajiri, ni maisha ya kawaida tu. Ni watu wa kawaida. Kwa hiyo Di amechukua ile Swahili Kid, albamu yake ya Swahili Kid ambaye amechukua mazingira aliyokuwepo ndio akayapeleka Wasafi. Ukichukua kama albamu ya Swahili Kid, kama Swahili Kid Di ana robo tatu au nusu na robo ambaye anazungumzia maisha ya kwake.
Na unazungumzaje mapokezi ya Dvoice kunako Wasafi?
Mapokezi ya Dvoice umeyaona? Si uliona vibe ile? Au mwenyewe unaionaje vibe? Wewe unakaa mtandaoni bwana, wewe mwandishi wa habari uioni vibe? Vibe kama hivyo naona Mwenyezi Mungu aendelee kubless tu. Mungu afanye wepesi tu. Ni kitu ambacho cha kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kumweka, kama hii vibe imenyooka basi endelee kunyooka tu. Tusiwe na wasiwasi, tuangalie Di ana vitu vingi sana. Abdul ambaye ni jembe ambaye tunalijua sisi hapa nyumbani. Di akikuangalia wewe anakuimba. Di anapenda kuimba. Kwa sisi tunaomba Mwenyezi Mungu tu amsaidie, amfanyie wepesi, maisha yaendelee. Lakini tunashukuru Mungu sana Di paka pale alipofikia.
Walau mama, neno la mwisho kuweza kumtakia mwanao katika safari yake ya muziki, lakini pia lipi ambalo ungezungumzia hasa katika familia ya WCB Wasafi, management nzima Wasafi, Diamond na viongozi wake?
Mimi napenda kumtakia kila la heri mwanangu. Napenda Mwenyezi Mungu amlinde mwanangu. Pia napenda kumwambia mwanangu kwamba neno la mwisho nalomwambia asitaki kulewa na superstar. Kazi, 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 kazi. Safari kaianza iende na moto. Sasa unamuona mwenzake Monde? Monde kila siku anatangaza njaa akiwa kwenye majukwaa tu. Ni tajiri lakini bado anatangaza njaa, na yeye safari ameianza, yani apambane nayo mwanzo mwisho. Hakuna kulewa na superstar. Brother yake nakwambia hakuna kulewa na superstar. Kanyaga kanyaga mwanangu. Mungu amsimamie sana, Mwenyezi Mungu amsimamie mwanangu. Hilo ndo neno langu la mwisho. Allah amlinde na vijicho, Allah amlinde na maasidi. Maadui Mwenyezi Mungu waweke pembeni. Inshallah.
Allah. Yes bwana, tuliweza kufika nyumbani kwa kina Dvoice. Huyu hapa ni mama yake, ameweza kufunguka mengi, haswa ni safari ya muziki ya Dvoice imekutana na vitu vikubwa sana ambavyo kwa namna moja kwa mtu wengine angeweza kukata tamaa. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani.